Ghalib Mzinga, umetoka kwenye chumba cha matangazo kwenye kutangaza dabi ya Kariakoo. Ni historia ambayo imeandikwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Imepita muda mrefu sana kushuhudia matokeo 5-1 kwenye dabi ya Kariakoo. Binafsi kama mtangazaji ambaye umekuwa sehemu ya historia hii, kwanza umeiona dabi yenye makali kiasi gani?
Hey, bwana, ilikuwa dabi moja tamu sana kwa sababu imetupa vipindi viwili tofauti. Ya, kwenye kipindi cha kwanza tulishuhudia mzani ukiwa level. Walitangulia Yanga kupata bao, Kennedy Musonda, Kibudi akasawazisha. Sio? Wakaenda mapumziko, yani kipindi cha kwanza kilikuwa kimebalance.
1-1.
Bwana, kipindi cha pili walivyorudi wale Yanga kama wamefungwa turbo.
Hawa.
Wakawa wamebadilika. Wenyewe wanakaa nyuma kwenye nusu yao. Simba wanakuja wanafanya counter pressing. Wanachukua mipira kwenye miguu yao, alafu wanakimbia haraka. Pengine kama muda ungekuwa mwingi zaidi, tungeshuhudia magoli wangefungana zaidi ya hapo. Lakini kwa kile ambacho kimetokea ni moja ya mechi ambazo zitaendelea kusalia kwenye, uweze kusema miongoni mwa mechi bora sana, kwa sababu ilikuwa bora kwa upande mmoja, sababu upande mmoja ndio ulikuwa unafunga sana. Lakini utasema ni mechi ambayo inasalia katika kumbukumbu ya mechi zenye matokeo ya kustaajabisha katika dabi ya Kariakoo. Kipindi ambacho zinakutana hizi timu sasa hivi, kipindi ambacho Simba wako bora sana, unbeaten katika ligi, wako kimataifa, yani msimu huu hawajapoteza mechi yoyote katika michuano yote ambayo wamecheza.
Umetoka kucheza AFL pia.
AFL, ngao ya jamii kule, mambo yalikuwa mazuri. Champions League, mambo mazuri, hawajapoteza mchezo wote. Wanakuja kupoteza leo kwa ushindi, kwa kichapo cha mabao 5. Kwa hiyo unaona hii mechi itaenda kukaa kwenye kumbukumbu. Na kama unakumbuka mara ya mwisho 2012 ndo Yanga alifungwa mabao 5-0. Ili baki kwenye kumbukumbu kwa muda mrefu, kwenye kumbukumbu ya wapenzi wa soka kwa muda mrefu sana, inakuja kulipwa hapa.
Tuzungumze kidogo kwa upande wa Simba ambao wao ndio wameangusha mchezo. Kipindi cha kwanza ilikuwa sawa 1-1. Wamerudi kwa vyumba vya kubadilishia nguo, confidence ikiwa juu, mchezo bado wanautaka. Kipindi cha pili uliona shida nini kwenye kosi ya Simba na kuruhusu idadi ya magoli 4 kuingia wavuni?
Nafikiri ni umakini tu ambao Yanga Afrika walikuwa wameuzidisha. Kwenye nilikuwa nimeona Yanga anacheza kwa discipline ya kuacha Simba wa possess. Alafu wao kama wanatega, yani hawakabii kwenye high line, kwenye mstari wa kwanza. Kama wanasogea katikati, wanaacha Simba wamiliki mpira, wakisogea katika zone yao wana tunasema kupoka, yani unaiba mpira kwa mpinzani, counter pressing ndo tunaita kwa Kiingereza. Unachukua mpira kwa haraka, unakimbilia kwenye goli la mpinzani kwenda kufunga. Bahati nzuri wana wachezaji wenye kasi, Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Stefan Aziz Ki pia, wote hao wana safari ya kutosha, hali ambayo wametengeneza ule utatu ambao umeamua hii mechi kwa kasi yao.
Map wanaita.
Yes, wameamua mechi. Na wale sio wachezaji wadogo brother. Pacome Zouzoua last season ndo MVP wa ligi ya Ivory Coast. Stefan Aziz Ki misimu miwili nyuma ndo MVP wa ligi ya Ivory Coast. Maxi Mpia Nzengeli misimu mitatu nyuma ni MVP wa ligi ya DRC, ndo aliyoamua mechi leo. Kwa hiyo quality iliamua. Of course walikuwa wanacheza na wapinzani ambao na wenyewe pia walikuwa na numbers of MVPs, the like of nyuma pale kwenye safu yao ya ulinzi, namaanisha Che Malone Fondoh ni mchezaji bora wa ligi ya Cameroon last season. Henock Inonga ni beki bora wa ligi ya Cameroon, wa ligi ya DRC na ligi ya Tanzania misimu miwili nyuma, sio? Lakini una Mohamed Hussein ambaye kaye kuwa MVP wa ligi kuu ya Tanzania bara 2016-17. Kwa hiyo nyuma alikuwa anacheza na wachezaji ambao wamechukua hizi tuzo za kuwa beki bora watatu, Shomari Kapombe peke yake, lakini wakashindwa kudeliver. Mwisho siku Young Africans walikuwa better. Yaani unaweza kuzungumza vingi, lakini Yanga walikuwa bora katika kipindi cha pili, wakapata yale mabao 4 kwenye kipindi cha pili.
Miongoni mwa maswali magumu ya mchezo wa leo ni kumtaja mchezaji bora wa mchezo kwa dakika 90. Kwako Ghalib Mzinga, nani amekuwa nyota bora wa mchezo?
Kwani Max afunga mangapi?
Max kafunga magoli mawili.
Max Pacome
Max kafunga mawili, Pacome kafunga penalti, goli la 5 yes.
moja tu ile ile. Stefan
Stefan kafunga magoli yes, goli moja kafunga Musonda kichwa.
moja. Moja Mzize moja. Musonda, yeah. Maxi Mpia Nzengeli man of the match.
Man of the match.
Yes, mabao mawili. Performance wise kipindi cha pili alikuwa ile tunasema kuwa accurate. Alikuwa accurate sana. Mpira kama kuna goli moja akafunga kule. Ile goli ni gumu.
Kapokea mpira kwenye mazingira magumu, Shomari kaja kabana kwenye engo yake, lakini akamfungia nyuma hivi.
Ametembea naye ameenda.
Yes, kamfungia nyuma, lakini huko ni mbele tu amefunga, lakini nyuma kulikuwa kuna Kisanga, kulikuwa kuna Ibrahim Bacca alikuwa na koa nyingi zinazoelea hapa juu. Yeye anakuwa wa kwanza na clear, wanaondoka. Kwa hiyo sana sana ni Max. Unajua mara nyingi MVP tunaangalia kitu gani ulikuwa unakifanya kule mbele, asilimia kubwa, lakini wachezaji karibia wote walicheza vizuri.
Aishi Manula baada ya kuwa majeruhi kwa muda mrefu amerejea kwenye mchezo mgumu na mchezo mkubwa sana Afrika Mashariki kiujumla, na amepokea mzigo mzito wa mabao. Kidogo cha kumzungumzia Aishi Manula kwa kile ambacho amekifanya kwa mchezo wa leo.
Nafikiri kwa mtazamo wangu mimi labda ilikuwa ni miongoni mwa makosa ambayo aliyafanya Simba. Ya Aishi ndio golikipa bora sana, no doubt, ndo Tanzania wani, lakini ametoka kwenye injury, game fitness hana. Na hata kama ulikuwa unamwangalia kwenye hii mechi anaonekana hayupo fit kwa kiwango hiko. Kwa hiyo nafikiri kwa Aishi pale labda angecheza golikipa mwingine ambaye ana game time kama Ali Salim vile. Ana game time ya kutosha, sharpness yake ingekuwa pale. Aishi bado anaendelea kujitafuta, arudi taratibu. Ilitakiwa acheze baadhi ya mechi. Sasa haiwezekani mchezaji unarudi amekaa nje muda mrefu, alafu anarudi kwenye heavyweight clash, mechi ambayo ina pressure kubwa.
Heavyweight clash.
Yes, ina wachezaji ambao wana kasi, wachezaji ambao wanaweza kufanya mabalaa, wana muda wote. Unaanza na Aishi. Kwangu mimi miongoni mwa makosa ambayo aliyafanya Simba pamoja na kuanza kwa Aishi
GHALIB, ukiwa kwenye commentary room, miongoni mwa vitu ambavyo watangazaji wa mpira huwa wanavitarajia ama ni vizuri kwao kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni kushuhudia mabao yakiwa yanaingia wavuni na kusherehesha mabao. Umesherehesha mabao yote sita ya mchezo wa leo. Nataka uniambie goli lako bora la mchezo katika magoli yote sita.
kwa namna alivyosherehesha. Sasa nitakumbuka
Yaani kwa uzuri tangu movement ya goli kutengenezwa kwake mpaka kufungwa, goli lipi limekuwa goli bora kwako la mchezo?
da bwana, ile la Max nafikiri alipitishiwa na Stefan Azizi.
La Max ile pass na Aziz.
Yeah, Stefan kampitishia hivi, Max akakutana nayo kwenye mazingira magumu kutaka mambo mengi. Kama angedelay angechelewa. Sub principles nasema ukidelay yani una sekunde moja ya kufanya masahihisho, beki ana sekunde 2 ya kufanya masahihisho. Wewe ukitumia sekunde 2 maana yake ni za beki tayari. Kwa hiyo automatic inakuwa uko blocked. Kwa hiyo akatumia, nikapia sio tu mpira, akapokea tu ya kwanza, beki kaja akapita akamwekea kwa nyuma mpira akaufunga. Kwangu mimi ile ndio lilikuwa bao bora, yeah.
Bwana GHALIB, hongera sana, kazi nzuri. Tumeshuhudia historia kubwa sana dabi ya Kariakoo. Hongera sana mzee.
Shukrani sana, asante.
Kilwa Finest. Hivyo jina si hilo yes, dabi ya kwanza kutangaza kwa matangazo ya television.
Yeah, dabi ya kwanza. Dabi ya kwanza debut. Lakini ndio imeingia kwenye.
Au imekuwa ngumu?